Naongea na mtu mmoja hapa
They said the rate of divorce here
na alisikia sauti
is like up to 300 persons per month.
kama watu 300 kwa mwezi.
The city where I come from, we have about 50 per month.
Mji ambao mimi natokea tunao watu 50 kwa mwezi.
And that is a Christian city.
Huo ni mji wa Kikristo.
But generally, you could see that the divorce rate in our families as Christians is getting worse.
Lakini kwa ujumla unaona kabisa nguvu zilienda, na familia zetu kama Wakristo zinaingia katika hali mbaya sana.
One time I sat down and I asked myself,
Siku moja nikakaa chini nikajiuliza, jinsi gani hao baba zetu walioana, walikaa na wake zao, walikaa na watoto wao, na hawakukutana na mambo kama haya.
how did our fathers got married, stayed with their wives, stayed with their children? They had less complication. Even when they were troubled, they were still together.
Hata kama kulikuwa kuna matatizo, walikuwa bado wako pamoja.
But these days,
Lakini hizi siku
things are happening that is like it's beyond our control.
vitu vinatokea, ni vinatoka hata nje ya uwezo wetu, lakini najua Mungu anaweza kuviangalia.
But I know God can handle it. Praise the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
In the city where I come from,
Katika mji ambao mimi ninatoka,
a man wedded his wife.
mwanaume mmoja alimuoa mke wake, lakini ndani ya wiki mbili wakarudi kwa baba yao aliyofungisha ndoa.
The wedding didn't last 2 weeks. They went back to the Reverend Father and said, please, as you joined us, dissolve us.
Anasema, baba, kama ulivyotuunganisha tutenganishe.
Working class men and women.
Ni watu wa kawaida tu ambao wanafanya kazi zao na wanafanya mambo yao.
In another city where I pastored some years back,
Na katika mji mwingine ambao nilikuwa nachunga huko, na mtu mmoja alioa pia,
a man also wedded and spent about a million naira Nigerian money.
alitumia hela kama milioni 1 ya kinaira ya kule Nigeria, kama hiyo mwaka 1999.
This was far back 1999. You should know how valuable that money was then.
Hebu kumbuka sasa thamani ya hiyo hela miaka 99.
The marriage lasted 3 months.
Alioa miezi mitatu tu.
So while he was talking with me, he said he will never make that mistake again.
Wakati anaongea na mimi, hawezi kulifanya hilo kosa tena.
The question is, what are we doing in our families?
Kwa swali langu ni kwamba nini tunafanya katika familia zetu?
Our children are under attack.
Watoto wetu wanashambuliwa, wake zetu wanashambuliwa, na sisi wenyewe tuko kwenye kushambuliwa,
Our wives are under attack. We ourselves are under attack. And we don't see anything wrong in it.
na hatuoni tatizo lolote.
Before I came here, I was talking to a family.
Kabla sijaja hapa, nilikuwa naongea na familia.
The husband is a pastor.
Baba ni mchungaji,
The wife is a committed, of course, when he's a pastor, the wife is also a committed person in church.
na pia mama huyu amejitoa, mke wa mchungaji, kama katika kazi ya kanisa.
But for 1 year now, they've been separated.
Kwa mwaka mmoja sasa wametengana.
And so I asked the man, what are you preaching?
Nikamuuliza huyu bwana, nini unachohubiri hapo madhabahu?
I asked the woman, what are you teaching in the Sunday school?
Nikamuuliza mwanamke, unafundisha nini huko katika shule ya watoto? Kwa sababu
Because if we're going to do ministry, when God saves us, the next point of call that is our assembly we need to preach to
kama tutafanya huduma na Mungu anapotutuma, ile kukutanika kwetu kwa ule wito wetu ni katika watu tunakusanya, ni katika familia zetu, ni familia zetu.
is our family. It's our family. If your family don't believe in your ministry, the problem is already set up.
Kama familia yako haiamini huduma unaoifanya, tayari wewe umeshakuwa mtego kwako.
And so we need the families to come back to Christ
Tunahitaji familia zirejee kwa Mungu
so that the work of the ministry can be easy.
ili kazi ya huduma iwe rahisi.
Because if the devil cannot get you, if you are a man in ministry, he will go for your wife.
Kwa sababu kama shetani hawezi kukupata wewe, kama amekukataa katika huduma, atamfuata mke wako.
If he can't get your wife, he will go for the children.
Kama mpati mke wako, ataenda kwa watoto wako.
Same thing if you are a woman in ministry.
Hata kama ni mwanamke uko kwenye huduma.
And so we need to do something.
Kwa hiyo tunahitaji tufanye kitu.
That's why the place of the voice of God is really, really important.
Hii ndio maana tunatakiwa tusikize sauti ya Mungu. Ni muhimu sana sana.
And thank God for our pastor who just brought it down.
Namshukuru Mungu kwa mchungaji wetu alileta vizuri.
So I'm going to deal with the family area so that God will help us and deliver us from the strange voices.
Naenda kuongelea kwenye sehemu ya familia. Mungu atusaidie na atukomboe kwenye hizi sauti tofauti.
If you go through scripture in Genesis 1:26,
Na kama utaenda katika maandiko Mwanzo sura 26,
it was the thought of God.
ilikuwa ni wazo la Mungu, alionena akatuambia na iwe wanaume katika tumuumbe mwanadamu katika taswira yetu.
He spoke out, let us make man in our image. God thought of it.
Mungu alilifikiria, akaliongea, akaenda kwenye kufanyia kazi na akatokea mwanadamu.
He spoke it. He went into work and made man. So the voice of God from the beginning was already there in the family affairs.
Kwa hiyo sauti ya Mungu kuanzia mwanzo ilikuwepo tayari, iko pale katika mambo yanayohusiana na familia.
He spoke, let us make man.
Alinena akatuambia na iwe tumuumbe mwanadamu,
So if we are going to sustain the family, we need to go back to that voice.
kwa sababu hawa ndio wanaenda kuangalia familia. Nahitaji kurejea kwenye hiyo sauti.
Because he is the one that knows how to get it to work.
Yeye ndiye anayejua jinsi gani ya kufanyia kazi.
Are we listening for his voice?
Je, Tunaisikiliza sauti yake au tunaisubiria sauti yake?
Are we waiting for his voice when we do things in our families?
Kwa sababu kufanya vitu katika familia zetu, kwa sababu tunahitaji hiyo sauti ili kutuwezesha kuwa na familia zenye afya na yenye mahusiano mazuri.
Because we need that voice to be able to have a healthy family relationship. Praise the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
Praise the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
So what is your family life like?
Nini ile familia yako maisha yake yapo?
What's your family concern like? Because that word affair
Nini kilichokuwepo, mahusiano yaliyokuwepo katika familia yako?
talks about concerns.
Kwa sababu nini inahusika na hiyo familia yako?
What are the concerns in the family?
Nini kinachohusika katika hiyo familia yako?
What are the things that are happening in the family?
Nini mambo yanayotokea katika familia yako?
Husband and wife, do you agree?
Mke na mume, je, mnakubaliana?
Children, are you obedient?
Watoto ni watii?
Father to daughter, father to son.
Baba kwa binti, baba kwa kijana wa kiume.
Is there a communication between the two?
Je, kuna mawasiliano ambayo inaenda kati yenu au kuna sehemu kuna uwazi?
Or there is a gap? Do we really have time for our family?
Lazima tuwe tuna muda na familia zetu,
Or we just want to be out there and be respected
au tunataka twende kule tuwe tunaheshimika tu?
by everyone church member that comes?
Kila mshirika anapokuja kanisani,
So family begins from the husband, the wife, the children.
kwa familia inaanza kwa mke, mume na mke na watoto.
But it all began with God when he made Adam.
Lakini yote yalianza kwa Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza.
Eve was in Adam
Nani Hawa alikuwa kwa Adamu mpaka ikafika kwenye sehemu Mungu akamtenganisha kutoka kwake,
until it got to the point that God separated her from him, so that the two can be two different bodies.
ili hawa wawili wawe katika utofauti wawili katika mwili mmoja.
Male and female created he them.
Mwanaume na mwanamke waliumbwa katika taswira ya Mungu, kila mmoja wao kuelewa ile kemistria yao ili waweze kuishi pamoja na kutimiza lile kusudi la Mungu.
And so that each of them can understand their chemistry and be able to live together and fulfill the purpose of God. If your marriage is not working,
Kama ndoa yako haifanyi kazi na hali ya huduma yako, lazima itakutana na changamoto.
tendency your ministry will be having challenges. I give example of Pastor Benny Hinn.
Nakupa kama mfano mchungaji Benny Hinn yule wa Marekani kule,
When he was preaching after his encounter with a crisis that happened in his family.
wakati anahubiri baada ya kukutana na yale mambo aliyokutana nayo katika familia yake, nini sasa kilikuwepo?
And what was it? Simple.
Ilikuwa rahisi.
He's always out there ministering.
Siku zote alikuwa yuko akifanya huduma, na mke wake akamwambia, siku zote wewe uko huko, mimi niko nyumbani peke yangu, nahitaji uwepo wako.
And the wife told him, you are always out there. I am left alone at home. I need your presence. It was simple understanding.
Ilikuwa ni uelewa kirahisi, lakini aliyokuwa na upako wa kuponya ilikuwa ni muhimu sana.
But he felt the anointing to heal was really important. And the home front was suffering.
Na huku nyumbani kwake kulikuwa kuna shida, lakini siku moja alikuja nyumbani kwake na mke alikuta hayupo, na kutoka kwenye ushuhuda wake alisema mwaka mmoja na kuendelea walitengana, bado alikuwa anawaponya wagonjwa, alikuwa anahubiri Injili, lakini alisikia ndani yake kuna kitu hakiko sahihi.
And so one day he came back, and the woman was no more there. And from his testimony, he said, for that 1 year plus that they were separated, he was still healing the sick. He was still preaching the gospel. He said, but he felt inside of him that something was still wrong. People were falling under the anointing.
Watu walikuwa wanadondoka na upako wake, lakini alijua kwa kile alichokisema, lakini Kristo angemwita siku ile asingeenda mbinguni.
But he knew from what he said that if Christ called him that day, he will not make heaven. And so he decided to return back to the drawing board.
Akaamua kurudi nyumbani kwake, na huu muda huu alisema
This time around, he said he will not just bring her back after going to ask for forgiveness, but he wants to wed her afresh to show her that this time around, wherever he goes, he wants her to be there.
sio tu atamleta tu, la baada ya kumwomba msamaha, na anataka amuoe upya na kumuonesha huu muda huu kokote atakapoenda lazima uende na mimi.
She's more valuable than losing his soul to hell.
Kwa hiyo ana thamani kubwa kuliko hata kuuzie kwa nafsi anazookoa, kuziachilia nafsi kule kuzimu.
Today, he's happier.
Lakini leo ni ana furaha,
He has good interaction with his daughter,
ana mahusiano mazuri na mtoto wake na kuna muunganiko katika familia yake.
and there's cordiality with the wife. What is your family life like?
Maisha yako ya kifamilia yako yakoje?
Amen.
Amina.
If you read the book of Ephesians chapter 5,
Kama utasoma kitabu cha Waefeso sura ya 5
from verse 22 through to 33,
kuanzia mstari wa 22 mpaka 33,
you see the spelled out purpose of God for the family.
utaona kusudi la Mungu la familia nzima.
God was so clear about it
Mungu alieleza kwa wazi kabisa kupitia Mtume Paulo
through Apostle Paul, bringing in what the man should do
kile ambacho mwanaume anatakiwa afanye
and what is the responsibility of the woman.
na majukumu ya mwanamke.
If we go into the family life,
Kama tukienda kwenye maisha ya familia, kuna karama tatu za ndoa.
there are three gifts of marriage. We have the compassion, companionship, passion, and purpose.
Na uvumilivu na umoja na shauku na kusudi.
The question is, does your family have a purpose?
Swali ni kwamba, je, familia yako ina kusudi?
Does your family have a purpose?
Je, familia yako ina kusudi?
Where are you going to?
Wewe unaelekea wapi?
Is there compassion in your family?
Je, kuna ule shauku?
Is there passion in your family?
Je, kuna ile mahusiano mazuri katika familia?
When you look at that companionship,
Ukiangalia katika ile shauku au ule umoja,
you see that there has to be companionship.
unaona lazima kuwe kuna umoja.
Is there fellowship with you and God?
Ikiwa na ushirika kati ya wewe na mke wako au wewe na mume wako, unatakiwa muongee kama watu wazima, kama watoto.
Do you discuss like adults or like children? In talking with each other, do you talk or interact to reply?
Kuongea kati yenu, au mnaongea alafu mmoja anajibu, au mnasikilizana wote
Or you are to listen to hear the motive behind the talk?
lile kusudi ya yale maongezi yenu.
When a man talks to the wife,
Na mume anapoongea na mke wake,
she has a motive behind her.
anakuwa ana kitu ambacho kiko nyuma yake.
You may tell her, let's do this.
Unaweza ukamwambia, hebu tufanye hivi mke wangu, na anaweza akakwambia mume wake labda ndiyo tutafanya.
And she reluctantly tells you, yes. See beyond the yes.
Angalia nyuma ya ile ndio yake, utapata jibu sahihi na ile ndio yake.
You will get the true answer of her yes. That yes may be, I don't want to hurt you.
Hiyo ndio yake inaweza ikawa, mimi sitaki kukuumiza, acha twende tu.
Let's flow. But if you go truly in searching to know the motive behind her yes, you will see that she's actually saying no.
Lakini ukiendelea kule katika kutafiti kujua kile kilichoko nyuma yake, atakuwa anakwambia hapana.
Praise the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
Outside of companionship,
Nje ya huu muunganiko wa pamoja, ili shauku,
passion, do you have love one for another?
je, mnapendana kati yenu nyewe wawili?
Are you still attracted one with another?
Bado mnashabihiana kati yenu nyewe wawili?
A wise man said, your first 3 years of marriage,
Mtu mmoja mwenye hekima alisema, katika miaka ya kwanza ya ndoa, bado mnasomana kila mmoja wenu.
you are still studying yourself. By the seventh year, if you have not divorced, there is tendency you will still go far.
Lakini mwaka wa 7 wa ndoa, kama mjaachana, kuna ule uendelezo, mtaenda mbali bado.
But a lot of them have put it up that by the seventh year, if you still don't understand each other, divorce is about to happen.
Wengi wao wanaacha sasa. Mwaka wa 7 bado hamjaelewana nyie, ndo talaka inahusika.
But is that what the voice of God will tell you?
Je, hiyo ndio sauti ya Mungu inaweza kukwambia?
Let's begin from the beginning.
Acha tuanze toka mwanzo.
How did you meet her?
Je, mlikutanaje?
Was it by the voice of God?
Je, mlikutana kwa ajili ya sauti ya Mungu?
Or you saw a pretty woman, you were carried out of love for the person you saw?
Au ulimuona kwa vile uzuri ule mwanamke ukambeba tu kwa ajili ya ule upendo ule mtu unayemwona na ule muonekano wake, au ndio kilichokuvutia?
You had a physical appearance, and that's what attracted you. There's nothing wrong with physical appearance.
Sio, haina ubaya kuona mtu katika muonekano wake, lakini zaidi, je, ni yeye Mungu anayekwambia uwe naye?
But much more, is that the one God wants you to marry? I tell you a little of my story.
Nitaweza kukupa kidogo katika historia yangu kwa ufupi.
Before I got married,
Kabla sijaoa,
I asked God again and again
nilimuuliza Mungu tena na tena na tena.
that I wasn't going to pray for marriage.
Nilikuwa siendi kuombea swala la ndoa.
And so there was this time I was in the university,
Siku moja nilikuwa niko kule chuo kikuu, nilikuwa naongea na rafiki yangu, nikasikia sauti ya Mungu.
and I was talking with a friend of mine, and I heard the voice of God. A lady will come through the university gates.
Na kulikuwa binti anaweza kuja katika malango ya chuo.
This is the dress she will wear.
Yes.
This is the dress she will wear.
Anaweza akavaa nguo ya aina hii.
This is her name.
Hili ndio jina lake.
She will meet you where you are.
Atakukutana nawe hapo ulipo.
He said, I've prepared her for you.
Nimemwandaa huyo kwa ajili yako.
And I was shocked. And I asked my friend, did you hear anything?
Nilishangaa. Nikamuuliza rafiki yangu, je, umesikia kitu chochote?
He said, no. I told him, someone will meet us here.
Hapana, sijasikia. Anasema mtu mmoja atakutana naye hapa.
While we were talking, she walked in.
Wakati tunaongea akaingia.
And I heard the voice.
Nikasikia sauti, yule anakuja.
There she comes. So my eyes were focused on her.
Macho yangu akamwangalia.
And I watched her from the gates.
Nikaanza kumwangalia toka kwenye malango ya chuo.
As she walked in and came and met us.
Akati anaingia, akaja akakutana na sisi.
And I was waiting to hear the name.
Na nilitaka kusikia lile jina.
Only to discover that she knew my friend and brought cake, because yesterday
Na kutambua sasa alimjua rafiki yangu. Alileta keki ya kula. Jana ilikuwa ni birthday yake.
was her birthday. She brought cake for my friend.
Alileta keki kwa ajili ya rafiki yangu.
And so she pulled it out from her bag.
Kwa alitoa katika mfuko wake, kidogo ile keki ilikuwa imepondeka.
And the cake was squashed. And the friend fled up.
Rafiki yangu akaikataa.
How can you give me squashed cake?
Sasa ukanipa kitu kimeharibika hivi, kimepondeka pondeka.
Couldn't have brought the whole one?
Kwa nini usilete yote nzima?
Look at the way it's looking, like something that is not too clean.
Angalia inapokaa hii keki kama kitu kimekuwa kichafu.
I said, no, my friend Joy.
Akasema neno, rafiki yangu huyo Joy.
And that was the name.
Na hilo ndio lilikuwa jina la huyo.
And I looked at him. And I turned to her.
Nikamwangalia yule.
I said, I will eat the cake.
Nikamgeukia. Nikasema mimi nitakula hiyo keki.
So I took the cake from her.
Nikachukua keki ile kutoka kwake.
And then from there, my friend walked away.
Kuanzia pale Rafiki yangu akaondoka, mahusiano yakaanza.
And the relationship began. Now, this is the mistake I made.
Hili ndio kosa nililolifanya, na nikamwambia Mungu kasema katika mahusiano unaposikia sauti ya Mungu, sio kila kitu unakimwaga kwa kila mtu.
I now told her, God said, in relationship, when you hear the voice of God, it's not everything you pour out raw. There are things you need to use wisdom.
Kuna vitu lazima utumie hekima.
So that day, I didn't have the wisdom.
Kuanzia siku hiyo sikuwa na hekima, nikamwambia yule Mungu kasema, we mke wangu.
And I told her, God said, you are my wife. We worked together for about 5 years.
Tumetembea pamoja kama miaka 5,
Of course, we had strike in school, so instead of 4 years course, instead of a 4 years course, we stayed 6 years.
tukakutana na migomo nini nini. Baada ya kumaliza miaka 4 tukakaa miaka 6.
Students had their strike, lecturers had their strike, and so we had 5 years together.
Kwa hiyo wao wakawa na migomo yao, walikuwa na migomo. Kwa hiyo tukakaa na miaka 5 tena.
Then it came to one point, she told me, I want to be sure.
Lakini tukafika kwenye sehemu moja, aliniambia nataka nijihakikishie.
I told God something some years back.
Mungu nilimwambia miaka ya nyuma iliyopita,
If you could give me the names of the children you want, I am now sure you are the one.
kama utanipa majina ya watoto na wataka, na sasa nahakikisha wewe ndio yeye.
Because I prayed to God to bring a man we share the same surname.
Kwa sababu nilimwomba Mungu kumleta mwanaume ambaye tunakutana na jina sawa.
My surname is Ekong, God's army, or the warrior of God.
Jina langu naitwa Eko, jeshi la Mungu au mshujaa wa Mungu.
And so her surname is also Ekong.
Na mwanae pia anaitwa Eko.
And so she was a little comfortable with that.
Kwa sasa akawa na amani.
But she needed to probe it further.
Kwa alitaka kwenda zaidi, akanipa karatasi, nikaandika majina 4, nikampa yeye, akadondoka kwenye ardhi.
And so she gave me paper. And I wrote 4 names. And I gave it to her. And she fell on the ground. I said, these are the names that are in my diary.
Hii ndio majina ambayo nilikuwa nayo.
She brought the diary.
Akaleta diary yake, akaifunua kwa majina yalikuwepo, na katika kila nafasi, kwa kila mmoja na jinsia yake.
And we opened it. And they were name for name, position for position, sex for sex. But guess what?
Shangaza sasa, hatukuoana.
We didn't marry. As explicit as it was, we didn't marry.
Kama vile ilivyokaa vizuri ilivyoonekana, hatukuoana.
Why?
Kwa nini?
I told you.
Nilikwambia, nilimwambia Mungu kasema.
I told her, God said. So she went back and came back to me after some years and said, that thing God told you, I want him to tell me.
Akaenda, akaja kwangu baada ya miaka mingi, kile Mungu alichokwambia nataka niambie.
I said, but what you have written was God's way of talking to you.
Kinini ulichoandika? Je, Mungu alivyoongea na wewe haikaja hivyo hivyo?
If it can't be the same way God will speak to me.
Mungu ataongea na mimi.
She said, no.
Akasema hapana, nataka uongee na mimi kama alivyo Mungu aongee na wewe kama alivyoongea na mimi.
I want him to speak to me the same way he spoke to you. That was how that relationship ended.
Na hapo ndio mahusiano yetu yalipokufa.
It affected me so deeply.
Ikaniumiza kwa sana.
Because I was not just a, I wasn't a young believer, so to say, but at least I've known God for a while.
Nilikuwa sio kwamba ni kijana bado nasiamini, lakini nimemjua Mungu kwa muda mrefu.
And I was like, Lord, how will you leave me here?
Je, Mungu unaniachaje mimi hapa?
And this is what is happening.
Nini hichi ndio kinachotokea?
And I went out, traveled out of that city, went to Lagos, and stayed there 1 month.
Nikaenda zangu, nikaenda mji mwingine, nikaenda mji mkuu Lagos kule Nigeria, nikakaa kama mwezi mmoja.
I prayed, Lord, what is happening?
Nikaomba, Bwana, nini kinatokea?
Before that month ran out, God spoke again.
Kabla ule mwezi hujaisha, Mungu akanena tena.
Are you hearing what he's saying?
Je, unamsikia anachokisema?
Or you just want to do what you want to do?
Au unataka kufanya yeye anachotaka kufanya?
When God spoke, he said, son, crowns are transferable.
Mungu aliponena na mimi akasema, mwanangu, taji ni ziko kwako.
That was all God said.
Hicho ndio kila Mungu alisema.
As at that time, I had not read in the Bible that the woman is the crown of a man.
Katika muda ule sasa nilikuwa sijasoma kwenye Biblia kwamba huyu mwanamke ndiye taji la mwanaume.
And so, but I told God, this crown fits my head.
Nikamwambia Mungu, hili taji linakaa kabisa kwenye kichwa changu.
And God said, possible the crown would have been broken or would have been matched.
Na Mungu akasema, inawezekana ile taji lilovunjika au imekanyagwa, imekaa vibaya, kama ukiliweka tena kichwani haiwezi kuingia kama ilivyokuwa.
So it's distorted. If you put it back on your head, it may not enter like before because something has happened to it.
Kuna nikaenda huko nikajitoa kabisa katika huduma, nikaendelea kumtumikia Mungu mwaka huo mzima.
I got committed to service. I so served God that 1 year, zeroing my mind that she's not there.
Bado iko kwenye kichwa changu, hayuko huko.
After service, I got a job.
Baada ya huduma nikapata kazi kwa sema muda sio mrefu, Bwana akaniita katika huduma,
Not too long, God called me into ministry. And I was posted to the same city where I served.
nikapelekwa katika mji ule ule kule ambako nilitumikia.
And then there was my senior pastor.
Hapa sasa mchungaji wangu kiongozi, mimi nilikuwa pale mtu wa 4 katika kanisa.
I was number 4 then. Called me to his office.
Yes.
Called me to his office.
Aliniita ofisini kwake mchungaji kiongozi, akasema, mchungaji, ninapenda neema yako, nataka utulie sasa.
He said, Pastor, I love your grace, but I want you to settle down. I said, sir, I'm not sure she's here.
Akasema, sawa, mimi sidhani kama yuko hapa.
He said, no, you don't understand.
Akasema, hutaelewa, katika huduma unapooa cheo sasa kuinuliwa kwako kunakuja, watu wanaanza kuona
In this ministry, when you are married, your promotion comes faster. You can be given charge of a situation. He Pointed to a lady.
Akamnyoshea dada yule pale ni kwa ajili ya huduma.
That is ministry material. Talk to her.
Akamwambia ongea naye, Mungu anaweza kufanya jambo.
God can work out something. I said, thank you, sir.
Nikasema asante baba.
As I stepped out of the office, the second to him, the assistant pastor, called me to his own office.
Wakati natoka kwenye ofisi, yule mchungaji wa chini yake aliniita kwenye ofisi yake naye akasema, mchungaji Eko, nimesikia ukisema Mungu amekwambia hayuko hapa.
He said, Pastor Eko, I heard when you said God told you she's not here. Listen to the voice of God.
Sikiliza sauti ya Mungu.
And so that was how that scenario
Hiyo ndio ilikuwa sasa hiyo namna.
Now, every of my posting by the grace of God,
Kila sehemu nilikokuwa nikienda kwa neema ya Mungu
I know at least 2 weeks before it happens.
nilikuwa nijua kabla wiki mbili kwa sababu nilijua wapi nilikuwa napelekwa.
So I already knew I was to be posted. And so I asked God, Lord, I'm now in ministry.
Nilikuwa namuuliza Mungu, Bwana, sasa niko kwenye huduma yako, nimepelekwa tena sehemu nyingine, nini unasema?
I'm being posted again. What are you saying? His voice came clear.
Sauti ikaja kwa uhakika, yuko pale.
She is there. You are not the resident pastor or one of the assistant pastors.
Wewe sio mchungaji wa kukaa au mchungaji msaidizi, chukua muda wako, nenda kamtafute.
Take your time. Find her. That's how I met my wife.
Hapo ndo nilipokutana na mke wangu.
What is the voice of God speaking to you?
Nini sauti ya Mungu inaongea na wewe?
How do you want to raise your children?
Je, unataka kuwakuza watoto wako kwa namna gani?
To the names of my children, I heard his voice.
Yes, yes.
To the names of my children, I heard his voice.
Majina ya watoto wangu nilisikia sauti kwenye masikio.
Everything in my family, I heard his voice.
Kila kitu kwenye familia yangu ninasikia sauti ya Mungu.
One time there was a little crisis.
Siku moja kulikuwa kuna changamoto moja.
My wife is a businesswoman.
Mke wangu ni mfanyabiashara.
If she pursues money, if she pursues money, she's pursuing money.
Yes. Yeye anatafuta pesa. Anatafuta pesa.
I am not the one that pursues money.
Mimi sio yule anayetakiwa nitafute pesa.
Every time I've tried to use my hand to do business, I have failed.
Kila muda nikitaka kufanya hela yangu kufanya biashara nashindwa.
I have failed.
Nimeshindwa.
I've written some books.
Nimeandika vitabu.
I don't know how to sell them.
Nisijui hata na viuzaje.
Most times I give them free.
Mimi siku zote nazitoa bure.
I don't know how to sell.
Mimi sijui jinsi ya kuuza.
And so that's how the books have been going.
Hii ndio maana vitabu vimekuwa vikienda.
And so this time around, we had moved to another place.
Lakini muda huu sasa nilipoenda sehemu nyingine akanitazama.
And she looked at me. These children are increasing in number.
Watoto wanaongezeka sasa ndani.
We will need money to push them further in school.
Inahitaji hela kuwasaidia ili waende shule.
What are you doing?
Nini unafanya?
I went to God.
Nikaenda kwa Mungu.
Lord, what is happening?
Bwana, nini kinatokea?
I didn't hear anything.
Sikusikia chochote.
And so while I was quiet, she has taken a decision.
Wakati nimekaa kimya, yeye alichukua maamuzi.
And what was the decision?
Nini maamuzi yake?
She went and took a loan in a microfinance.
Alienda kuchukua mkopo katika benki, wala hajaniambia.
She didn't tell me. And then she was trying to run the business.
Na akaanza kufanya biashara, na kwa kushangaza akapoteza,
And suddenly, she lost. So paying back the loan
akalipa ule mkopo.
was becoming a problem.
Ikawa sasa shida kulipa ule mkopo.
She stopped coming to the bedroom.
Akaanza kushindwa kuja chumbani, akawa anakaa sebuleni.
She will stay in the sitting room and be soliloquizing,
Alikuwa akijiwaza na kuwaza, alikuwa na uchungu mpaka niwe nimelala,
feeling bitter, until I will sleep off in the name of she's watching television.
na alikuwa kama vile anaangalia TV.
And by the time I wake up in the night, I will meet her, she has slept in the parlor.
Nikaamka usiku wa manane na namkuta amekaa kitandani amelala, namwamsha, hawezi kunijibu.
And I wake her up. And she won't answer me. I was burdened.
Nilikuwa na ujasiri katika muda kama huo, na sikujua hata ni cha kufanya.
At that point in time, I didn't know again what to do. Remember, the voice of God hadn't come.
Kumbuka sauti ya Mungu hajaja.
Because there are many ways you can hear God's voice.
Unajua kuna njia nyingi za kusikia sauti ya Mungu, lakini katika majira yale, mara ya kwanza kwa maisha yangu nilikuwa lazima nifanye maamuzi.
But to that particular season, the first time in my life, I had to take a decision. I called my pastor. I said, this is the challenge in my home.
Nikamwita mchungaji wangu, nikamwambia hii ni changamoto nakutana nayo.
Then I put the phone on speaker.
Nikaweka loudspeaker.
My wife was shocked.
Mke wangu alikuwa anashangaza.
My pastor spoke a word.
Mchungaji wangu akaongea neno.
But after everything, she resolved.
Baada ya kila kitu ikawa imeisha.
But guess what?
Lakini shangaza la kushangaza, yes,
She couldn't pay back that loan. Because if she couldn't pay back that loan, if she had talked with me, I already had heard God before then.
ameshindwa kulipa ule mkopo. Kama angeongea na mimi, nilikuwa nimemsikia Mungu kabla, ningemwambia usichukue mkopo, kwa sababu hakuongea na mimi.
Let her not take a loan. But because she didn't talk with me, she had already taken the loan because she needed money.
Alishachukua mkopo kwa sababu alihitaji pesa.
So after my pastor had prayed and talked with us,
Baada ya mchungaji wangu na kuomba na kuongea naye sisi,
she still was quiet.
bado alikuwa yuko kimya.
After some couple of days, the microfinance bank began to send her text message.
Baada ya siku chache mbele, ile benki ya microfinance wakaanza kumtumia jumbe, wakaanza kumpigia, madam, nini kinatokea?
Call her line. Madam, what's happening? You're not paying anymore.
Haulipi tena mkopo wako, lazima uchukue matendo sasa.
You need to take action. And she felt sober.
Akashindwa kubaki kwenye uzito, akarudi kurejea kwangu, akapiga magoti, akasema nisamehe, hichi ndio kitu kinachotokea.
Came back now to me. Knelt down and said, I'm sorry. And said, this is what is happening. I said, what happened?
Nini kinatokea?
I said, I took a loan.
Nikasema chukua mkopo shingapi?
How much? She mentioned it. And it's as God will have it.
Akaniambia. Lakini yeye kama nani, nikalipa ule mkopo, sio kutoka katika biashara yake, kwangu mwenyewe.
I paid that loan. Not from her business money, but from me. The same me Wanted to destabilize.
Mimi huyu Ile changamoto ilitaka kuteketisha, lakini sauti ya Mungu kwa mtumishi wa Mungu aliweza kupenya.
But the voice of God, via a servant of God, was able to penetrate. We were told earlier today, what do you hear when your pastor preaches?
Tumeambiwa mwanzo, unasikia nini mchungaji wako anapohubiri?
Some of us just want to hear what is being prophesied.
Wengine hatutaki hata kusikiliza kile kinachotolewa unabii.
Do you see beyond the message?
Je, unaona zaidi ya ule ujumbe?
Do you hear God twice?
Je, unamsikiliza Mungu mara mbili?
If you can hear God twice, by the voice of the servant of God and by God's direct voice, it will go a long way to help your family life.
Kama unamsikiliza Mungu mara mbili kwa sauti ya mtumishi wa Mungu na kwa ile sauti sahihi ya Mungu, utaenda mbele sana kuweza kuisaidia familia yako.
That was the end of that crisis.
Hiyo ndio mwisho wa hiyo changamoto.
And since that time till date, we both value the voice of God.
Kuanzia kipindi hicho mpaka leo wote tunathamini sauti ya Mungu.
Anything she will want to do, she will ask me, is the Lord saying anything?
Chochote anachotaka kufanya, anasema Bwana anasema kitu chochote, na wewe pia unaweza ukasikia sauti yake.
I tell her, you too can hear his voice. So while you pray, I will pray.
Wakati unaomba, na mimi nitaomba, yeyote atakayosema tutakifanya.
Whatever he says, we will do. Friends, the purpose of your marriage, what did you hear?
Marafiki, kusudi la ndoa yako nini ulisikia?
In the purpose of my marriage, I heard God.
Na kusudi la ndoa yangu, nilimsikia Mungu aliponipa maono, alinipa kazi ya kufanya, alinipa amri, alinipa dhumuni kubwa kwa ajili ya familia yangu.
When he gave me the vision, he gave me the mission, he gave me the mandate, he gave me the core values for the family. But one thing I didn't do, I didn't write it down.
Lakini kitu kimoja sikufanya, sikuiandika.
I had it in my head.
Nilikuwa nayo kichwani kwangu kila siku.
Every day, my wife will ask me, where are we going?
Mke wangu ananiuliza tunaelekea wapi?
I will run it down. She'll say, no, do something.
Nitaandika pale. Nasema hapana, fanya kitu.
After 1 month, where are we going?
Baada ya mwezi mmoja, tunaenda wapi?
I will download it.
Nitaenda tena kuandika pale.
She said, no, I'm not still understanding.
Nasema hapana, bado sielewi, lazima nirudi kwa Mungu.
And so I had to go back to God. How do I reach her to understand this thing here?
Je, nitamfikiaje ili aelewe hichi kitu kilichokuwepo hapa?
And the Lord said, write it down, Habakkuk.
Na Bwana akasema andika chini.
I put down the vision.
Nikaandika maono, nikaweka ile mpango kazi, nikaweka ile amri, nikaweka ile thamani, nikampelekea mke wangu, nikainua mikono yake.
I put down the mission. I put down the mandate. I put down the core value. I presented it to her. She lifted her hands. I said, for the first time, you have now spoken.
Kwa mara ya kwanza sasa umeongea.
What vision are you carrying in your head that you are only telling your wife?
Maono gani umebeba kwenye kichwa chako na unayomwambia mke wako wakati hujaandika?
It is not written down. When my children lie, I point them to where the vision is written.
Watoto, yes. Watoto wangu wanaponiona naonyesha maono nilipoandika pale kwenye ukuta.
Go and read it on the wall. When they read it, they come back.
Wanaposoma wanarejea.
What did he say?
Nini amesema?
He said we shouldn't lie.
Sema tusiongope.
So why did you lie?
Kwa nini umeongopa?
Because it is written down.
Kwa sababu imeandikwa.
I don't need to struggle again.
Sihitaji tena kupitia kwenye changamoto.
I point them to it.
Na wapeleka kwenye ukuta.
Go read it.
Nenda kasome pale.
No lying in this house.
Hakuna uongo kwenye hii nyumba.
No stealing in this house.
Hakuna wizi kwenye hii nyumba.
No immorality in this house.
Hakuna mambo ya uovu kwenye hii nyumba.
We need to be an example.
Lazima tufanyike kwa mfano, na ndio kile utakachokiona.
And that's what you will see there. If your life is not an example, go back, read it.
Kama maisha yako sio mfano, nenda pale kasome.
Go to the Word of God.
Nenda kwenye neno la Mungu.
Build yourself on the Word.
Nenda katika jijenge kwenye neno.
So that at the end of the day, you will not send me to where I don't want to go to.
Lakini mwisho wa siku sio utanipeleka kule ambako mimi sitaki kwenda.
Neither will I push you to go where you don't want to go.
Labda nitakusukuma wewe uende kule unakotaka.
Our ministry will work
Huduma zetu zitafanya kazi kama familia zetu zitafanya kazi vizuri.
if our families work. Praise the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
Why do we need this voice of God?
Kwa nini tunahitaji sauti ya Mungu?
It's important because we make decisions every day.
Ni muhimu sana, kwa sababu tunafanya maamuzi kila siku.
So in decision making, we need the voice of God.
Katika kufanya maamuzi tunahitaji sauti ya Mungu.
What do you say to each other?
Nini unasema kwa kati yenu nyie wawili?
What do you say to the children?
Mnaambiana nini kwa watoto wenu?
How do you present issues before each other?
Mnauelezaje mambo yenu mbele ya watoto kati yenu wawili?
When you are taking decision, how do you take it?
Mnapofanya maamuzi, je, mnayafanyaje maamuzi yenu?
So in decision making, we need the voice of God.
Katika kufanya maamuzi tunahitaji kusikia sauti ya Mungu.
It was said once by my pastor that decision making, you can have a reversible decision or an irreversible decision.
Nilisema mara ya kwanza kwa mchungaji wangu, yale maamuzi ya kufanyika inaweza kuwa ya kinyume au inaweza kuwa sahihi.
So when you take a decision, there is a decision you can reverse.
Kwa unapofanya maamuzi, kuna maamuzi ambayo unaweza kurejesha na kuna maamuzi huwezi kuyarejesha.
There is a decision you cannot reverse. How do you take it?
Je, unayafanyaje maamuzi?
You need the voice of God.
Unahitaji sauti ya Mungu.
And so when we sit for family meeting, we pray, present issues, and give ourselves some time so that we go back.
Kwa hiyo tunapokaa kwenye kikao cha familia, tunaomba, tunaleta mambo na tunajipa wenyewe muda. Tunaporejea, tunapomsikia Mungu, tunarudi tena kwenye meza.
When we hear God, We come back to the table. I don't make decisions of the school my children should go to.
Mimi sifanyi maamuzi ya watoto wangu shule gani waende.
That is my wife to decide.
Hayo ni maamuzi ya mke wangu.
She brings it to the table.
Analeta mezani, naombea.
I pray over it. If my spirit doesn't agree, I tell her, check again.
Kama roho yangu haikubali nayo, nasema hebu iangalie tena.
And she will go back.
Anaenda tena.
Once the spirit agrees, that is the school they will go to.
Kile kinachoamini roho, hiyo ndio shule ambayo ataenda.
And God has helped them.
Mungu amewasaidia, hawajapata hata hasi ya ripoti yao katika hizo shule zote wanazoenda kuhusiana na wao.
There have not been one negative report from any of those schools concerning them. I don't decide what I will eat.
Mimi siamui nini nitakula, na maamuzi ni sahihi.
The decision is clear. Whatever you cook, I eat.
Chochote utakachopika ninakula.
Why?
Kwa nini?
While I was praying, I got to hear God.
Wakati naomba na naye msikie Mungu.
Don't stress this woman.
Yes.
Don't stress this woman.
Usimfanyie mwanamke huyu akapata mkanganyiko wa mawazo.
Because one day, I went to visit a friend.
Kwa sababu siku moja nilienda kumtembelea rafiki yangu, nikaenda na mke wangu, alikuwa anafanya kazi benki.
And we went with my wife. He works in the bank. And so while we were talking with the wife, about 8 p.m., because that's the time he should come back from work, he called the wife.
Wakati tunaongea na mke wangu kuhusu swala saa 2, yeye ambaye anarudi kutoka kazini akampigia mkewe, akamwambia kwamba sisi tuko hapa.
The wife made him to understand that we were around. And he told the wife, what did you cook?
Akamwambia mkewe, nini umepika?
She said, oh, I made rice.
Nimetengeneza wali
And pastor and the wife have eaten.
na wachungaji, mke na mume, na akamwambia
And he now told her, I need pounded yam when I come back.
nahitaji kula chakula chao kule cha ale magimbi huko saa 8.
At 8 p.m. My wife looked at me.
Akaniangalia.
I said, I think we need to start going.
Nasema
We need to start going.
na sasa lazima tuanze kuondoka.
How will she go to market?
Je, anawezaje kwenda sokoni saa 2 usiku ampikie hiyo supu anaitaka, na aweza aje utwange atwange ampikie, ili akirejea ili aweze kula hicho chakula cha pande.
8 p.m. To cook the soup he had told her. And come and pound yam. So that when he comes back, he will eat pounded yam. Is it bad to eat pounded yam?
Je, hapana.
No. But when God told me, don't stress this woman, it played out in that family setup.
Lakini Mungu aliponiambia usimweke huyu mwanamke kwenye msongo wa mawazo, huyu anakaa hapa katika familia, na Mungu akanikumbusha hichi ndio kile ulichokuwa unafanya.
And God reminded me, this is how you would have been doing. Hello?
Halo, uko nyumbani, nahitaji hichi chakula cha hii, na nataka na supu, na anaenda kwenda sokoni aanze kuniandalia kile nitakachokula.
Are you at home? I need this pounded yam. And I have afang soup. And then she starts going to the market to begin to prepare what he will eat. Friends, the important thing is, has God said anything?
Rafiki, kitu cha muhimu ni kwamba Mungu amesema chochote.
How you met that woman, how you met that man, the number of children you should have.
Je, umekutanaje na ule mkeo? Umekutanaje na ule mumeo? Watoto ambao unatakiwa uwe nao, hutaki kuwa na zaidi ya kile ulichokuwa nacho.
Because if you have more than what you should have, you will need external help.
Yes.
You will need external help
Utahitaji msaada kutoka nje ili uweze kuangalia watoto wako.
to take care of them. But if you have the number you need to have, you will not need the help because God is sufficient you to train your children.
Na kama unayo namba ambayo unahitaji uwe nayo, uhitaji msaada, kwa sababu Mungu anakutumiaje kuweza kuwatengeneza watoto wako.
It's really important to hear the voice of God when we are training our children.
Ni muhimu sana kusikiza sauti ya Mungu wakati tunawafundisha watoto wetu.
Also, we need the voice of God when we are interacting with our spouse in terms of compromise.
Na pia nahitaji sauti ya Mungu tunapokutana na wenzi wetu katika mambo ya kuchukuliana.
A lot of things we do, we will need to compromise.
Vitu vingi tunafanya, tunahitaji kama tunachukuliana, hatuchukuliani na mambo Mungu anaposema, sio kuchukuliana na mambo,
But you can only compromise when God says compromise. Because we need to apply diplomacy.
kwa sababu tunahitaji kufanya diplomasia kwenye hili.
There are some things that you don't have to say anything about.
Kuna vitu ambavyo hutaki hata kusema.
Look at the life of Abraham.
Angalia maisha ya Ibrahimu.
Sarah told him, I can't have a child for you.
Angalia Sarai mke wake alimwambia, siwezi kukuzalia, acha nikupe mtu mwingine atakuzalia.
Let me give you someone. She will have a child for you. Abraham accepted.
Ibrahim akakubaliana na mke wake, akamwingilia.
And he went into her. And the Bible says, Hagar conceived.
Biblia inasema Hagai, Hajiri akapata mimba.
And then here again, Hagar was now beginning to create scenario because she felt she had become the boss woman and began to snub Sarah,
Nasikia hapa tena sasa Hagai akaanza kuleta mambo pale, akajifanya sasa yeye ndo mama mwenye nyumba, akaanza kumkemea Sarai ambaye alitakiwa awe ndio mama mwenye nyumba yake,
who is supposed to be her madam. And when issues began to get tough, the child was born.
na vitu vikaanza kuwa vigumu. Mtoto alizaliwa.
Hagar became more superwoman, began to play down on the person of Sarah.
Sasa Hajiri akaanza kuwa ndio anavimba kwenye nyumba, na akawa hawezi kukaa hata chini ya mwanaume.
Abraham was still watching.
Na bado Ibrahimu alikuwa anaangalia, na Sara akamwambia, mfukuze huyu mwanamke hapa.
Sarah told him, send this woman away. Abraham went to God.
Na Ibrahimu akaenda kwa Mungu.
God said, bro, listen to your wife.
Mungu akamwambia Ibrahimu, msikilize mke wako.
If the voice of God comes for you, what seems tough will become light.
Kama sauti ya Mungu ikija kwako, kile kimoja kuja kitakaa.
The same Abraham had issue or had an affair with Hagar.
Huyu Ibrahimu alikuwa na mahusiano na Hajiri
In all sense, Ishmael is the son Of Abraham.
katika hali ya kawaida tu. Ishmaeli ni mtoto wa Ibrahimu.
But here is God saying to Abraham,
Hichi ndio kile Mungu anamwambia Ibrahimu, sikiliza sauti ya mke wako Sarai.
listen to the voice of your wife, Sarah. He didn't say, listen to the voice of your wife, Hagar.
Sio kumwambia kwamba usikilize sauti ya mke wako Hajiri.
He never even called Hagar Abraham's wife.
Hakumuita Mungu mke wa Ibrahimu Hajiri mke wake.
God considered Hagar a concubine.
Mungu alimuita kama vile ni mjakaba.
But he said, listen to the voice of your wife, Sarah.
Sikiliza sauti ya mke wako Sara, muondoshe hapa.
Send her away. In the voice of God, he may tell you to compromise.
Katika sauti ya Mungu anaweza kwambia uchukuliane na mambo, lakini sauti ya Mungu anakwambia chukua usimame imara.
In the voice of God, he may tell you to take a stand. Because in compromising, you must understand that if you do it by yourself, it may create anarchy.
Kwa sababu ukichukuliana na mambo na usipomuelewa, ukifanya wewe mwenyewe inaweza kuleta shida, inaweza kuleta shida kubwa.
It may bring more problem. Like the marriage I was talking about.
Kama ndoa niliyokuwa naiongelea.
What was the real issue?
Nini ilikuwepo hapo jambo la msingi?
I was trying to listen to the pastor man.
Nilikuwa naenda kumsikiliza mchungaji, mke wangu anaheshimu.
And he said, my wife doesn't respect me. I said, okay, is that the issue?
Hiyo ni jambo la kuongelea.
She doesn't respect you?
Hakuheshimu.
What is the other reason? Or why won't she respect you?
Nini sasa sababu nyingine? Kwa nini hakuheshimu?
He said, because she doesn't feel I'm going anywhere.
Kwa sababu anaona kama vile siendi sehemu yoyote.
I said, so where are you going?
Sasa wewe unaelekea wapi?
He said, Pastor, I'm not really cut out for pastoring.
Unajua kama sijakamatwa kwenye mambo ya uchungaji.
I said, but you are pastoring a church.
Wewe unauchunga kanisa.
He said, I'm cut out to play music and run training school and run nursery primary school.
Niko hapa kwa ajili ya kufanya hii kazi ya muziki. Ninafanya shule ya mafunzo. Ninafanya shule ya awali.
He said, that's my vision.
Hii ndio maono yangu.
I asked the wife.
Nikamuuliza mke wake, anasema hajui hata hicho.
The wife said she's not aware. I remember what God told me.
Nikakumbuka Mungu alichoniambia.
I said, did you write it down?
Je, waliandika chini?
I had to write mine down.
Ilikuwa lazima niandike yangu.
I opened my phone.
Nikachukua simu yangu, nikamuonesha kopi ya ile jinsi ilivyoandikwa, ambayo nikapiga picha, ambayo nikaweka kwenye simu yangu, nikaweka ile from yangu nyumbani, akaona hii yangu.
I showed him a copy. Framed, which I snapped and saved in my phone and put the frame in my home. I said, see mine. If you don't do this, this woman doesn't understand what you're saying.
Kama mwandiki, huyu mke wako anaweza asikuelewe nini unasema.
Keep pouring it from here. You need to put it down.
Peleka hapa, lazima uiandike kama Habakuki anavyosema.
Like Habakkuk said, write your vision down.
Andika maoni yako na ionekane, ili mke wako aweze kwenda sambamba na wewe.
Make it plain so that your wife can run with it. And the wife said, that is it, Pastor.
Na mke wake akasema, hii ndio mchungaji, mimi sijui hata anapoenda.
I don't know where he's going. And he said the wife had mentioned that she will never forgive him.
Na mke wake alimwambia hawezi kumsamehe.
And I had to bring the word of God.
Kwa hiyo nikaanza kuleta neno la Mungu.
If you can't forgive your husband, what are you teaching in Sunday school?
Kama huwezi kumsamehe mume wako, unafundisha nini huko Sunday school?
If you can't forgive your wife, what are you teaching the congregation?
Kama huwezi kumsamehe mke wako, unafundisha nini kanisani kwako?
What is it that your spouse has done?
Ni nini alichofanya mwenza wako?
What is it that your children have done that you cannot forgive?
Nini kile alichofanya watoto wako ambacho huwezi kuwasamehe?
That is where compromise comes in.
Hii ndio pale kuchukuliana na mambo yanapokuja.
You must learn to have an open heart when you are discussing, when you are negotiating.
Lazima uwe na moyo uliofunguka. Unapokuwa unaongea, unapokuwa na makubaliano, kuwa na moyo uliofunguka.
Have an open heart. Listen to understand.
Usikilize na uelewe.
Don't listen to reply.
Sio kusikiliza na kujibu.
Listen to understand.
Sikiliza na uelewe, sio sikiliza na kujibu.
Don't listen to reply. Remember, the target of the devil
Kumbuka, shabaha ya shetani ni familia.
is the family. If he can get the family, he has gotten the church.
Kama akikamata familia, ameshaikamata kanisa.
Because the church is a collection of families.
Na kanisa ni muunganiko wa familia nyingi.
The church is a collection of families.
Kanisa ni muunganiko wa familia nyingi.
And so if he gets one family, that family can corrupt the next family, corrupt the next one, and corrupt the next one.
Kama akifanya familia moja, na anaweza familia nyingine karibu familia nyingine, na inaharibu familia nyingine, na anaharibu familia nyingine.
And you have a church of rebels.
Unakutana na kanisa la waasi na hauwezi, na tutajua na kile Mungu anachokisema kwa familia zetu.
My prayer is we will know what God is saying to our families. What vision has he given you?
Ni maono gani Mungu amekupa?
What assignment has he called you into?
Ni kazi gani Mungu alikuitia?
There is need to understand each other.
Ambayo tuna uhitaji wa kuelewana kati yetu katika mawasiliano yenu.
In your communication, in whatever you do as couples, in your decision making, in your diplomacy, in training your children, in picking a job, whatever business you need to do, wait for the voice of God.
Chochote mnachofanya kama katika maamuzi yenu, katika hali yenu ya kidiplomasia, katika kuweza kuwalea watoto wenu na katika kufanya kazi, chochote mnachotaka kufanya, subirini kwa sauti ya Mungu.
Wait for the voice of God.
Subirini sauti ya Mungu.
Wait for the voice of God.
Subirini kwa sauti ya Mungu.
It will make all the difference.
Itafanya tofauti yote.
It will make all the difference.
Itafanya tofauti yote.
When we got married and we were living our lives,
Na tunapofunga ndoa na tunaishi maisha yetu,
our parents come in from time to time.
wazazi wetu wanakuja kutembelea muda kwa muda.
Funny enough, because of our bonding together, whatever my wife tells her parents, and they turn behind to come and ask me, we end up saying the same thing.
Lakini la kushangaza, kwa sababu ya ule umoja wetu, chochote anachomwambia mke wangu wazazi wake, anakuja ananiuliza mimi, na tunaishia kusema mambo yale pamoja.
And they're like, did you people discuss before we came?
Je, ni watu mliongea kabla ya kuja?
Actually, we didn't discuss.
Kweli hatukuongea, Kwa sababu tumeisha pamoja kwa muda mrefu kuelewana roho zetu.
But we have lived with each other For this long to understand our spirits. When I talk with her and she's weeping inside, I can tell, because I've known her by virtue of how God has helped me to live with her.
Ninapoongea naye na anakuwa analia ndani yake, mimi naweza nikajua, kwa sababu ninamjua kwa jinsi gani Mungu ameweza kunisaidia kuishi naye.
What is it that your family is going through?
Nini kile ambacho familia yako inapitia, Mungu anaweza kukupa mpenyo.
God can give you a breakthrough. All your desire should be, Lord, I want to hear your voice.
Shauku yenu iwe ni kwamba Mungu, ninataka kusikia sauti yako.
I want to hear your voice concerning my family, where we should live, how we should live, what we should do, whatever, Lord, you are leading us to do.
Nataka nisikie sauti yako kuhusu familia yangu, wapi tuishi, jinsi gani tuishi, nini tufanye, nini unachotuelekeza tufanye.
My wife will always tell you, if you care to listen, I am not called.
Mke wangu siku zote atakwambia kama ukija, yes,
I am not called into ministry.
mimi sio mtu wa kuletea utapeli katika huduma.
See the person that is called.
Mwangalie mtu, mimi sio mtu niliyeitwa katika huduma.
I am only a helpmeet to his ministry.
Muone yule aliyeitwa, kutana na yeye aliyeitwa katika. Mimi niko pale kwa ajili ya kufanya kazi.
I'm a businesswoman, but I will support him to the core.
Mimi ni mfanyabiashara. Mimi nitafanya kuwa naye pamoja katika uta, nitasimama naye haijalishi nini.
I will stand by him no matter what. And me, I will tell you, I am not a businessman.
Mimi nitakwambia mimi sio mtu wa kufanya biashara, lakini biashara ya mwanamke nitasimama nyuma yake, nitahakikisha kwamba haidondoki, nitahakikisha kwamba anafika.
This woman's business, I will stand behind her. I will ensure that it doesn't crash. I will ensure that she makes it. If it means me supporting it in any way, I will go all out for it.
Hata kama itahitaji mimi kuweka hela, nitaenda kwa ajili ya mke wangu.
And she has never crossed the line.
Na siku zote hakuweza kuvuka, na mimi sikuweza kuvuka kwa sababu tunajielewana wenyewe.
I have not crossed the line because we understand where each of us is going. She stands behind.
Anasimama nyuma yangu, ananiombea.
She prays for me. One day I woke up.
Siku moja nimeamka, siku zote anaomba kuanzia saa 6, mimi naanza kwa saa 10.
Normally she prays around 12 midnight. I pray by 4 a.m. Because if I stay beyond 12, I won't be able to pray by 4.
Kama nikikaa kabla saa 6 sio nashindwa kuomba saa 4.
And I've been used to praying by 4 for years.
Mimi nimeanza kuomba kwa saa 10 kwa miaka mingi.
One day I woke up and she was praying.
Siku moja nikaamka, alikuwa anaomba, nihitaji kukaa, nilienda nikaanza kumfanyia uchunguzi, nikaanza kusikia, Bwana msaidie mume wangu katika huduma yake, mpe neema, acha kazi yake iongee.
I needed to ease myself. So I went to spy on her prayer. Hear her pray. Lord, help this man in this ministry. Give him grace. Let his work speak. And I was shedding tears.
Nilikuwa nalia, nasema mke wangu ananiombea.
I said, she's praying for me. You know, sometimes we think they pray for themselves.
Na mimi nidhani kwamba wanajiombea wenyewe.
But until you understand who you have gotten into relationship with.
Ukimjua nani uko naye kwenye mahusiano naye, hapo ndo nilikuwa naweza kutulia na nienda nikarudi.
And so I quietly went and eased myself. Went back and slept. And then in the morning, when it was my own time to pray, I stretched myself.
Asubuhi ilikuwa muda wangu wa kuomba, nikajinyoosha, nikamuuliza, yes, sasa unakuja kulala, nikuombee nini wewe?
And I asked her, now that you're coming to sleep, now that you're coming to sleep, what do I pray for you about? Amen.
Amina.
I had spied on her prayer, but I wanted to hear something from her.
Nimeweza kumfanyia uchunguzi, nitaka nisikie kitu kutoka kwake.
What should I pray for you about?
Nikuombee nini mke wangu?
She said, just pray for the business.
Sema naombea biashara zetu.
And went to sleep.
Na akaenda kulala.
And that was all I prayed for.
Hicho ndio nilichoomba.
I didn't pray any other thing.
Mimi sikuomba kitu kingine.
I don't know what else she prayed for.
Mimi sijui alichoomba.
But I prayed. I said, Lord, support her.
Nasema Bwana, kutana umsaidie, nisaidie kumsimama kwake.
Help me to always stand by her. Whatever we do, give a boost to it.
Chochote unachofanya mpe nguvu katika hichi, weka moto katika hichi, tia nguvu kwenye hichi, kupa kuwezesha maisha.
Give fire to it. Give strength to it. Give substance to it. So that at the end of the day, I am fulfilling my ministry.
Katika mwisho wa siku niweze kuweza kutimiza huduma yangu, na yeye anafanya huduma yake.
She is fulfilling her ministry. We are not hurting each other.
Hatuumizani sisi wenyewe.
Praise the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
Remember, I told you, I heard God tell me crowns are transferable.
Kumbuka nimekwambia, nimemsikia Mungu akiniambia hakitaji ni zinaweza kuhamishwa.
When you get there, she's there.
Utakapofika kule yuko pale.
And so when I got to my new station,
Nilipofika katika sehemu yangu mpya, nikaanza kuangaa macho yangu.
I began to shine my eyes. The pastor, the resident, and the assistant were on their way to Lagos for pastor's meeting.
Mchungaji na wale mchungaji mkuu na wakiwa wameenda katika mkutano wa wachungaji.
And so I came in on Saturday.
Nikaja Jumamosi baada ya siku ya ibada, alinipa microphone.
After the Sunday service, he handed me microphone. We are traveling to Lagos for meeting.
Akaambia tunaenda Lagos kwa ajili ya mkutano.
You close the service when we come back.
Wewe funga ibada, alafu tunarudi.
So for the first time in that branch, I closed the meeting.
Mara ya kwanza katika ile eneo nikafunga ibada.
She was in the congregation.
Nilikuwa katikati ya kusanyiko, baadaye nikasikia akamwona mwanaume ambaye anajiamini sana, na akawa anaongea na yule bwana pembeni yake.
Later was what she told me, that she saw a man with so much confidence. And she was talking to the guy beside her. I love men of confidence.
Napenda mwanaume anayejiamini.
And so the man felt he was talking to him.
Alidhani kwamba anaongea naye, akashika mkono wake akautoa.
And so he held her hand. And she pulled her hand out. And then she noticed that she was talking to the wrong person.
Alidhani alijua kwamba anaongea kwa mtu sahihi.
And so she determined that she was coming for the child naming that was going to happen that evening.
Akatambua alikuwa katika majina ya watoto ambao ulikuwa inaweza kutokea.
Remember, the pastor 1 and pastor 2 had traveled.
Unajua wachungaji wa kwanza na wa pili wamesafiri, hamna mtu anahubiri.
So any house I was going to preach. And so she came there and saw how the naming ceremony was handled.
Akaja pale, jinsi gani huduma ilivyokuwa inaendelea.
According to her, she settled.
Kutokana na yeye akatulia, huyu ndio mwanaume nataka nimuoe.
This is the man I want to marry. I didn't know what was happening.
Mimi nilikuwa sijui nini kinatokea.
After they came back from their trip, because she was doing her youth service there, she brought announcement for core members to wait behind.
Na baada ya kutoka kwenye safari yao, kwa sababu alikuwa anafanya kazi yake ya vijana, akapata tangazo kwamba watu wote wasibaki nyuma.
An announcement is always submitted to the assistant pastor.
Kwa siku zote hili tangazo lilikuwa kwa yule mchungaji msaidizi, na mimi nilikuwa mchungaji wa tatu.
And I was the pastor 3. That particular moment, the assistant pastor had gone to see the pastor 1.
Ule muda ule ule yeye alienda kumuona yule mchungaji namba 1.
And so his office was open.
Kwa hiyo ofisi yake ilikuwa ipo, hamna mtu alikuwepo.
Nobody was inside. She peeped and came out and peeped into my office.
Alichungulia akaondoka, akaingia kwenye ofisi.
And the moment her face entered, God said, she's the one.
Sura yake ilipoingia, huyu ndio mwenyewe Mungu alisema.
And I told her, what is it? I came to submit announcements.
Nikamwambia nini? Nimekuja hapa na tangazo ile, nilikuwa nalisubiri.
I said, bring it, I'll submit it for you. That's the beginning of a relationship.
Hapo ndo ilianza mahusiano.
The day I decided to propose to her, she laughed me to scorn.
Siku nilipoanza kumtolea mali, yes, alikuwa anacheka.
She was just laughing. And I felt embarrassed.
Nikaanza kujisikia vibaya, akanicheka akacheka.
She laughed and laughed and laughed. I said, will you just listen to what I want to say?
Wewe unaweza kusikiza ninacho?
She said, okay, say.
Anasema sema.
And I asked her to marry me.
Nikamwambia naomba nikuoe.
And she laughed again. And I said, what is the problem?
Akacheka tena. Nini shida?
She said, if truly you mean it, you will find me.
Kweli kama unamaanisha utanikuta.
I said, I have found you. I don't need to enter town.
Nimekukuta sasa.
I'm looking for where your house is.
Sihitaji kuingia kwenye miji nikaangalia nyumba yako ilipo.
Here you are.
Wewe hapa upo.
Later she told me that the cloth I wore to propose to her, God showed me to her twice in her dream.
Baadaye akaniambia ile nguo nilivaa kumtolea mali, Mungu alinionyesha mara mbili katika ndoto yake, katika ndoto zake.
In her dream. Because God speaks to her in dream.
Mungu aliongea naye katika ndoto.
God speaks to me directly and through vision.
Mungu aliongea na mimi kwa maono na kusikia sauti.
And so she described how I was in that dream.
Kwa hiyo alielezea katika nini alichokiona katika ndoto.
And she said God told her that she is Joshua to me as Joshua is to Moses.
Anasema Mungu amemwambia yeye ni Yoshua kwangu mimi, na Yoshua ni na kwa Musa.
What is God saying to you?
Mungu anasema nini na wewe?
I like us to pray.
Yes.
I like us to pray.
Nataka wote tuombe.
I've used myself to give you an example. I am still not perfect.
Nimetumia kuwapa mfano na bado kuna
I've shown you some things in scripture.
nimeonyesha mambo katika maandiko.
But you see, the perfect Jesus can use you and share your testimony.
Nataka tumuone yule Yesu sahihi ambaye anaweza kukutumia wewe na uweza kuelezea ushuhuda wako.
I like you to pray.
Na nataka tuombe.
Lord, I need to hear your voice from my home.
Bwana, nahitaji kusikia sauti yako kutoka nyumbani kwangu wakati ninawafunza watoto wangu, nikifanya maamuzi, nataka nisikie sauti yako.
As I train my children, as I make decisions, I want to hear your voice. As I go about my family affairs, I want to hear your voice so that I don't
Na tukiingia katika mambo ya nyumba yangu, nataka nisikie sauti yako,